Kwanza kikubwa ni hicho, kuja kuona wachezaji wetu ambao tunakwenda kuanza nao msimu wa ligi na tunakwenda nao katika mashindano ya klabu bingwa. Tulikuja kutambulishiwa. Hii mechi huwezi kutambulishiwa wachezaji bila mechi. Na nashukuru viongozi kwamba wameleta game tough ambao ndio kipimo sahihi. Kwa sababu tungetaka kumleta timu ili mradi timu yoyote ya kuokota tu tungeipiga goli 4-5 ilikuwa haina maana. Tumeletewa TP Mazembe kwamba ni kipimo sahihi. Unavyomuita Mazembe unajua kabisa kinatokea chochote, kwamba unacheza na timu kubwa. Yaani mtu yoyote Afrika kwamba nimecheza na Mazembe afa kufunga goli moja hawezi kukubeza, kwamba ni bingwa kashafunga mabingwa. Kwa hiyo kufungwa na Mazembe goli moja katika tamasha kama hili, mimi sioni mwana Simba kwamba ana sababu ya kukasirika. Labda kweli tumepoteza furaha, ilibidi tuondoke na vibe la ushindi tumelikosa, lakini hatujapoteza. Yeah.
Bana Bigi, watani wenu walifungwa kwenye wiki yao ya Mwananchi na nyinyi leo mmepoteza, ndio tunaweza kusema mko kwenye mzani sawa?
Yes. Yeah. Yaani mzani huwezi kuwa sawa kwa sababu ni vipimo viwili tofauti. Yeye amecheza na Zanaco, si umeelewa? Sisi tumecheza na TP Mazembe, bingwa mara 5. Hamna asiyejua Mazembe. Zanaco ni timu ya kawaida kama Tanzania hapo ukizungumzia Mtibwa tu. Kwa hiyo ina maana kama yeye alifungwa na Zanaco, si kufungwa na Mazembe ni vipimo viwili tofauti. Yaani huwezi kutufananisha nao sisi, ili uelewe kwamba huwezi kutufananisha sisi na wao. Ngoja tarehe 25 kwenye ngao ya jamii ndio utajua kwamba kwa nini sisi tulifungwa moja na Mazembe afu kwa nini wao walifungwa na Kapumbu.
Usajili mpya ulivyotazama haraka haraka, ni mchezaji gani ambaye amekuvutia wewe kwenye mchezo wa leo?
Yeah. Mimi napenda kusema wale wote ambao leo mwalimu kawapa nafasi, kuanzia Inonga, Kanuti, Osman Sako, Peter Banda, Duncan Nyoni. Yaani mimi ni bonge moja za sajili yani. Yaani hapo wote mimi wamepita. Yaani wote first 11.
Lakini bado kuna baadhi ya mashabiki nilikuwa napiga nao story, wanasema kuna pengo la Chama linaonekana.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyotazama, pengo la Chama bado lipo?
Hapana, mimi napenda kusema vipi? Yaani kwamba Simba kwanza ina maskauti. Wao ndo walimleta Chama, hamna shabiki alopendekeza Chama aje Simba, wala hakuna shabiki alopendekeza Miquissone aje Simba. Si umeelewa? Hao viongozi waliowaleta Miquissone na Chama waliowauza ndio leo wametuletea sisi Osman Sako, wametuletea sisi Peter Banda. Kwa hiyo mimi nimekaa kwa kutulia kabisa nione msimu unaokuja kwamba kuna watu wameletwa wazuri kuliko Chama na Miquissone.
Bigi, mchezo unaofuata dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Watani wenu wametolewa kwenye michuano ya kimataifa, watarudi na hasira.
Yes.
Hamuoni mnaweza kwenda kupoteza mchezo huo?
Mimi naamini washalegezwa, sio hasira. Kwa sababu wamepigwa game 3 mfululizo, yani washalegezwa. Sisi tarehe 25 kazi rahisi tu. Tunawafungia mziki wa kazi, tunawagaragaza kwa Mkapa.
Asante sana Bigi.
Haina shida.